Yes, ebana, kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison bado ni pasua kichwa kwa sasa, kwani inaelezwa kuwa yupo kwenye hesabu za Simba, jambo linalomfanya asiwe kambini na timu Dodoma kwa hivi sasa. Yanga inajiandaa na mchezo wake wa siku ya Jumatano Juni 17 katika uwanja wa Jamhuri ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni, huku nyota huyo akiwa bado hajajiunga na timu bila taarifa inayoeleweka. Hivi karibuni Morison alikiri kuwa amefanya mazungumzo na Simba huku akipewa kiasi cha fedha ikiwa ni njia ya kumshawishi ajiunge na watani zao wa jadi, yani Simba Sports Club. Habari kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kuwa mpaka sasa hawajafanya mazungumzo yoyote na mchezaji huyo kwa kuwa wapo Dodoma na wakijiandaa na mchezo muhimu kabisa dhidi ya JKT Tanzania. Mpaka sasa Yanga haijazungumza na Morison kwani viongozi akili zao wameziweka kwenye mchezo wa kesho dhidi ya JKT Tanzania. Ndiyo, baada ya mchezo kumalizika watakaa naye mezani pale watakaporejea, ilieleza taarifa hiyo. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa hakuna tatizo lililopo baina ya mchezaji huyo, ila wakirejea watajua namna ya kufanya. Morison alikosa mchezo wa Mwadui FC Juni 13 na kesho pia anatarajiwa kuukosa mchezo dhidi ya JKT Tanzania kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Lakini tukiachana na story hii sasa, kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael amesema kiungo mshambuliaji kutoka Ghana Bernard Morison atarejea katika timu hiyo jijini Dar es Salaam kwa sharti la kuomba radhi kwa wenzake, benchi la ufundi, mashabiki na wanachama pamoja na wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga. Kocha huyo amesisitiza kwamba Morison pamoja na mchezaji yoyote wa Yanga lazima ajue kwamba kila anachokifanya ni kama timu, na huku akionya kuwa hakuna mchezaji nyota asiyepata msaada uwanjani kutoka kwa wenzake. Eymael amesema mchezaji huyo akishakamilisha masharti hayo atajiunga na wenzake kujiandaa na mechi dhidi ya Azam FC ambayo itapigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Alisema amezungumza na mchezaji huyo kwa dakika 50 na kusema kiungo huyo amebaini kosa lake ambalo analijutia, huku akiwalaumu baadhi ya mawakala kwa tamaa na kumshawishi vibaya yeye kama mchezaji. Eymael alisema Morison amegundua njama hizo na kukiri kukosea, lakini pia amesema ataomba radhi na mechi hiyo ambayo itatoa picha halisi ya timu ipi itashika nafasi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa alikuwa anazungumzia mchezo dhidi ya Azam FC. Mimi sikuwepo, nimekutana na mambo mengi ambayo si ya kawaida ndani ya club. Kama kocha mkuu ni jukumu langu kutatua na kuiweka sawa timu katika kipindi hichi ambacho tunatakiwa kumalizia michezo ya ligi. Akaendelea kusema Eymael, Morison ni moja kati ya tatizo hilo na hakuweza kusafiri kwenda Shinyanga. Nilitaka kujua kuna tatizo gani, lakini muda haukutosha na kuamua kuondoka na David Molinga pekee, alisema Eymael. Alimtaka Morison kujua kuwa hakuna mchezaji nyota duniani anayepata kucheza mpira peke yake uwanjani bila msaada wa teammates, yani wachezaji wenzake. Hata ukiwachukua kina Cristiano Ronaldo wawili, Messi wawili na Sergio Ramos wawili wacheze dhidi ya wachezaji 11 lazima watafungwa. Timu ni mchango wa watu wengi, hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko timu fulani. Najua Morison kwa sasa ndiye mchezaji nyota wa Yanga, hilo halina ubishi, lakini lazima ajue kuwa umaarufu wake unatokana na msaada au ushirikiano na wachezaji wengine. Hilo ni jambo muhimu kujua. Yanga ni timu na wala si ya mchezaji mmoja ama sio kikundi cha wachezaji wachache. Jana wachezaji na viongozi wa Yanga walikaribishwa kwa shangwe katika ukumbi wa bunge jijini Dodoma. Spika wa bunge Job Ndugai, ambaye mara kadhaa amekuwa akiweka wazi mapenzi yake kwa Simba, alikiri kwamba bao 1-0 Yanga ililoshinda dhidi ya Simba katika mchezo wa mwisho limebaki kwenye vichwa vya mashabiki pamoja na baadhi ya waheshimiwa wabunge. Katika ukumbi huo, spika alimtaka Morison asimame awasalimie wabunge, lakini hakuwepo. Yanga itacheza mchezo dhidi ya JKT Tanzania siku ya kesho Juni 17 kunako uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma. Ibana ndo taarifa ya Bernard Morison BM33 anaendelea kutengeneza headlines kama ilivyo tangu safari ya Yanga kutoka Dar es Salaam kwenda pale mkoani Shinyanga ilivyokuwa, lakini pia safari hii ya kutoka Shinyanga kwenda mkoani Dodoma imeendelea kutengeneza headlines kuhusiana na Bernard Morison, lakini hivi sasa imethibitika kwamba hataungana na timu Dodoma, badala yake wataungana vizuri katika timu itakaporejea Dar es Salaam, ambapo watakuwa na maandalizi ya mchezo mgumu kabisa dhidi ya Azam FC wanatamtam katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini kama ulivyoweza kumsikia Luc Eymael, yeye ameweka wazi kwamba itambidi Bernard Morison aweze kuomba radhi kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia wanachama na wapenzi wote pamoja na wachezaji na benchi la ufundi kutokana na taarifa hizi. Lakini pia Morison mwenyewe ameweza kufunguka tamaa ya pesa ambayo imeweza kumkumba hivi karibuni na kufanya mazungumzo na baadhi ya mawakala ambao wamekuwa wakimshawishi kuweza kujiunga na vilabu vingine. Kama inavyofahamika, kuna sakata lake la nyota huyu kuweza kujiunga na Simba, na inasemekana mazungumzo yanaendelea na kuna baadhi ya miamala ambayo imefanyika, yeye mwenyewe akikiri kupokea dola 5,000 za Kimarekani, kitu ambacho kinaonekana kumzuzua ama kumchanganya katika kipindi hichi ambacho alitakiwa awe amerejea kwenye timu yake ya Yanga katika kuendeleza ile michuano ya ligi kuu soka Tanzania Bara. Lakini zote ni challenge, na kama ulivyoweza kumsikia Luc Eymael ambaye alizungumza kwa zaidi ya dakika 50 na Morison, amekiri kwamba Morison amejutia sana kitendo hicho ambacho ameweza kukifanya, kuanzia suala la kukwepa safari ya mkoani Shinyanga, lakini pia changamoto hizi za usajili ambazo amekutana nazo, na pengine asingepokea kiasi hicho cha fedha ambacho amekitaja, basi pengine asingekuwepo kwenye situation ambayo yuko hivi sasa Bernard Morison. Kwa hiyo ni mambo kadha ambayo yameweza kumtokea, lakini pia itakuwa ni fundisho kubwa kwake, kwa sababu kama tulivyoweza kusikia swala lake limetengeneza vichwa vya habari, lakini pia kuna baadhi ya hatua ambazo zikiwa zimeweza kuchukuliwa. Kwanza ni CEO wa Simba kumkana Morison na kudai kwamba hakuna mtu ambaye ni rais wa Simba. Kama unakumbuka kwenye maelezo yake alisema kwamba yeye kuna wakala ambaye amekuja kujitambulisha ni wakala wa rais wa Simba, na Senzo akaweka wazi kwamba Simba haina rais. Kwa hiyo ilikuwa ni kama Morison anakuwa ametoa maelezo ambayo hayako sahihi, kitu ambacho kiliweza kuleta sura tofauti tofauti kwa baadhi ya wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao walianza kuhisi kama Morison anaanza kupiga piga chenga hivi kutokana na pengine kujiona yeye ni star wa timu, ama kuona jinsi gani ambavyo yeye amekuwa na msaada mkubwa zaidi kwenye timu, ama kujiona yeye ndo mchezaji ambaye anaweza kuipatia Yanga alama tatu muhimu kuliko mchezaji mwingine yeyote, kitu ambacho kilidhihirishwa na nyota wa Yanga ambao walishuka kwenye mchezo dhidi ya Mwadui FC na wakaweza kuipambania brand ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na wakaweza kushinda mchezo ule kwa bao 1-0.
KMC. Mwamuzi Shomari Lawi aliwafuata wachezaji wa Yanga ambao wanatokea kwenye chumba cha VIP uwanja wa Kambarage. Luc Eymael, Big Boss kutoka Ubelgiji, akiwa tayari yuko hapa akisaidiana na Charles Boniface Mkwasa Master Metacha Mnata, Abdulaziz Makame akiwa amepiga mask ama barakoa ile, Kevin Patrick Yondan, Lamine Moro.
Ili hali ya changamoto nyingi ambazo zilijitokeza nje ya uwanja kabla ya safari, baada ya safari na mambo mengine kama hayo ambayo yaliweza kutokea. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanahitajika kufanyika baina ya wanayanga wenyewe kuweza either kumsamehe Bernard Morison, lakini pia viongozi, benchi la ufundi wote waweze kuungana katika kipindi hichi ambacho panaonekana kuwa na changamoto mbalimbali.
Vitasa viwili vya kati inaonekana viko tayari kabisa kusukuma gozi. Wachezaji wako mbalimbali hivi, ile ni zaidi ya mita 1. Mwamuzi ambie, unaona hiyo yote ni kutuma ujumbe ama message kwa Watanzania na watu wote wanaoshuhudia kandanda hii live kutoka Kambarage Shinyanga kupitia Azam Max App, lakini pia kisimbuzi cha Azam TV, burudani kwa wote.
Lakini kauli ya mwisho ya Eymael aliweza kutoa mfano kwamba endapo utamchukua Lionel Messi wawili, Cristiano Ronaldo wawili pamoja na Sergio Ramos wawili, kisha waweze kutengeneza timu ya watu hao sita na waende kucheza na timu ya watu 11, basi watapoteza kwa idadi kubwa sana ya mabao kutokana na umuhimu ama ulazima wa kuwa na timu ya watu 11 uwanjani. Kwa hiyo akamtaka Morison aache kujiona kama yeye ni nyota zaidi kuliko wachezaji wengine, kwani mchezo wa mpira wa miguu unategemea uwepo wa wachezaji wote 11, pengine na wale wa ziada na wa akiba ambao watakuja kuwa na mchango wao kwa namna moja ama nyingine katika mchezo husika. Kwa hiyo hayo ndo mawazo na maoni ya Luc Eymael ambapo aliweza kuzungumza, lakini mwanzoni kama ulivyoweza kuona picha, Morison aliripoti katika makao makuu ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans mapema siku ya leo Juni 16, na aliweza kufanya mazungumzo na katibu mkuu mstaafu, katibu mkuu anayekaimu nafasi ya katibu mkuu. Kama inavyofahamika, katibu mkuu amejiuzulu, kwa hiyo kuna mtu ambaye anakaimu nafasi yake na akaweza kufanya naye mazungumzo. Hii ni baada ya kukwepa safari ya kwenda mjini Dodoma ambapo ilitajwa ataweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao watajiunga na timu pale mkoani Dodoma. Hebu nipe mawazo yako, hili sakata la Morison wewe unalizungumziaje? Unahisi nini kinaendelea baina ya Morison pamoja na Yanga? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.